Tukizungumzia ubora wa mwalimu Fadlu Davids, tunasema kwamba ni mwalimu mzuri kwenye fact ambazo tunaona kabisa kwamba ameitoa Simba msimu wa 24 25, tukaona ni mwalimu ambaye tayari amekwenda Simba kutengeneza foundation, ametengeneza project yake, transition tayari ukiangalia 24 25 competition kubwa sana Simba ameionyesha kwa mabingwa watetezi ambao ni Dar es Salaam Young Africans, mpaka mechi ya mwisho ndio imekwenda kuamua ubingwa. Simba imefika fainali ya kombe la shirikisho. Ukimwangalia ni kocha ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwenye klabu ya Simba Sports Club. Nini kimemsibu? Mimi na wewe sasa lazima kunakuwa kuna question ya kujiuliza. Shida ni Fadlu Davids, shida ni uongozi? Jibu tunakuja kulipata ni uongozi wa Simba Sports Club ambao ndo tatizo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tukisema kwamba tuangalie comparison ya Simba ya misimu mitatu mpaka 24 25 ambao ndo tunaijua Simba ya Fadlu Davids, tukaona kwamba Fadlu Davids ndo alikuwa na kiwango kizuri ndani ya Simba Sports Club, alikuwa na vijana wazuri ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini ni chuki binafsi za viongozi wa Simba kuangalia maslahi yao bila kuiangalia Simba ifike kwenye nchi za ahadi. Wamejaribu kumtengenezea majungu kocha na yeye akatengeneza kitu ambacho kilikuwa ni sahihi kwake kuiachia Simba, kuiacha Simba na yeye kwenda kuangalia malisho mengine. Kwa hiyo mimi naamini alichokifanya Fadlu Davids ni kitu ambacho mimi kama Sam Simba kupitia chombo hiki cha Matole nilishaahidi kwamba hawezi kufika tarehe 25 Disemba na hayawi hayawi yametimia. Kuna watu wanaweza wakaniangalia kwa jicho la tatu kwamba mimi najuaje masuala ambayo yanakuja. Ninaomba mashabiki wa Matole waendelee kuniamini mimi kama Sam Simba kwa kitu ambacho nakiongea, na hata leo nadiriki kutamka kwamba Simba hii haifiki robo finali.
Unasema?
Simba hii ya 25 26 haifiki robo finali. Na hapo sasa kile kichaka ambacho tunajifichia cha kwamba Simba ni bora kwenye mashindano ya kimataifa, tutakuja kupoteza huo ubora kwa sababu ya watu ambao hawako Simba kwa maslahi ya Simba, ila wapo kwa maslahi ya matumbo yao. Viongozi naongea, management, kwa sababu ukiangalia kuna vitu vinafanyika vya hovyo ndani ya Simba. Kumchukia kocha ambaye amesimamia usajili kwa sababu ya kuangalia maslahi ya 20%, kisa kumuita mchezaji wa Coastal Union, wao walimsajili Miraji Asmani, fullback ya kushoto, aje Simba. Fadlu Davids kipindi hicho alikuwa yupo kwenye mapumziko, kurudi akamkuta yule kijana yupo Simba pale Bunju anafanya mazoezi. Akauliza huyu kijana ameletwa na nani? Viongozi wakasema sisi ndo tumemleta. Kipindi hicho kwenye hatua ya mwisho kwenda kutangazwa kwamba ni deal done Simba Sports Club, kocha akamtimua. Kwa ile imetengeneza chuki baina ya viongozi na kocha. Kwa yote kwa yote mimi naamini kinachoendelea ni uongozi ndo shida. Naam.
Na ukitazama kwa upande wa Fadlu Davids, yeye kahusika karibia asilimia tuseme zaidi ya 50 kuitengeneza Simba, lakini pia na msimu ambao tunakwenda kuendea sasa hivi ambao tuliopo sasa hivi, yeye ndio kahusika kusajili. Unaiona wapi timu hii kama yeye ambaye anahusika na anafahamu wasajili wachezaji ambao aliwahitaji, asipohusika yeye kuwachezesha itakuwa vipi Simba Sports Club ambayo tayari wamemuita nini Morocco yule kama kocha wa kushika kwanza kwa muda?
Ndivyo tunavyokwenda. Yaani unaikumbuka Simba ambayo ameondoka Robertinho, akaja nani Mgunda. Ndo maisha yetu Simba Sports Club tunaoishi. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji ambao wamesajiliwa na Fadlu Davids watakuwa na stress, kisaikolojia watakuwa hawapo sawa. Mwangalie mtu kama Rushine ni mchezaji kwa asilimia kubwa ambaye ameletwa. Mwangalie Neo Maema amesajiliwa pale, namzungumzia mtu Mligo, wameletwa na Simba na Fadlu Davids. Kwa hiyo ina maana wale wachezaji ambao wamesajiliwa kwa asilimia kubwa na kocha kulingana na viwango vyao na mahitaji ya kocha. Sasa leo anakuja kocha mwingine anaweza asimtumie, na hiyo ipo hivyo kwenye football. Kwa hiyo mimi naamini inasikitisha. Inasikitisha, inatuumiza sisi mashabiki. Huu ulikuwa sio sahihi muda kuondoka Fadlu Davids. Kwa sio muda sahihi kwa sababu timu imetoka pre-season. Mwalimu tayari kaisha kuja na mifumo yake kutoka pre-season. Kaja na mipango yake mikakati toka pre-season. Leo hii tunaanza mashindano, Mwalimu anaondoka. Hebu fikiria shida itakayotukuta. Ndio maana nikadiriki kuongea, Simba hii haiwezi kufika robo fainali. Siweki ahadi aina yoyote, kwa sababu maneno yangu sio msaafu, maneno yangu sio Biblia kwamba anaweza sianguke, ila ninaweka hiki kitu kwa sababu nakiona mbele kinakuja. Hatuwezi kufika robo fainali ya klabu bingwa 25 26, tutaishia makundi. Na ikiwa tutaishia makundi, maana makundi mimi naamini tunakwenda makundi sasa kwenda kupita. Tupo klabu bingwa blaza, sio shirikisho huku. Huku hakuna corona. Huku ni bamba tu bampa. Weka tuweke. Yaani wewe kama unajiuliza kwenye robo finali kwenye makundi, blaza unachanga karata zile tulishapigwa hapa na Raja Casablanca. Si ndivyo? Tulichanga changa karata huku na huku, kipindi kitu tukakutana na Vipers na Horoya. Si ndivyo? Tukaweka hapo, Mungu nisaidie, tumepita hapo kimungu Mungu. Si ndivyo? Simba ile ya kuungaunga. Japo tayari tumeshajiwekea standard hiyo, lakini mimi naamini tuna kazi ngumu sana kwenda kufanya vizuri kwenye Champions League.
Ni msimu sasa wa 4 Simba hajachukua kombe la NBC hapa ndani, lakini Simba imepita wakati mgumu sana. Fadlu Davids alionyesha njia fulani kwamba Simba kuna sehemu inaelekea. Pengine sasa kuondoka kwa Fadlu Davids, matarajio ya kusema kwamba tunaweza tukapata kombe la ndani yatakuwepo, lakini Simba angalau kujisogeza kufikia hatua fulani itakuwepo hiyo habari, na mashabiki wataendelea kuwa na furaha ama ndio ile furaha inakufikia kabisa?
Msimu ule Mgunda anakuja kuikamata Simba, Robertinho alishaichukua Simba kaipeleka makundi. Mgunda akaichukua Simba kwenye makundi. Tumeenda kucheza robo finali, tukatolewa robo finali, ilikuwa ni klabu bingwa. Safari hii ndo tunaanza mechi ya kwanza, kocha anaondoka, ambaye huyu ndo ameichukua timu ikiwa amekuja kuitengeneza. Hivi unaona hapa kuna malengo yote. Anakuja huyu Morocco Suleiman ambaye anakaa kwa muda. Mimi naamini kila mchezaji sasa hivi atajituma kumuonesha mwalimu kwamba mimi nastahili. Hata wale ambao Fadlu Davids alikuwa anawaamini katika project yao wanaweza wasipate nafasi, wakaja wengine kabisa. Au anaweza akatumia tu taaluma yake kwamba wale aliocheza mechi 3 4 first 11 anaiomba ndo atakao kuwa anawatumia, lakini kuna watu watakao kuja kuingia, tayari timu inakuwa inapagalanyika mpaka kuja kutengeneza system ya Morocco Suleiman, tuta struggle. Mimi naamini hilo.
Inawezekana Suleiman Morocco akaendelea kwa muda mrefu, au ndo kama walivyosema
Blaza, uwezo sasa hivi wa kumchukua kocha hatuna. Uwezo wa kumchukua kocha sasa hivi hatuna. Mimi nimekaa pale nakwambia, Simba haina uwezo wa kumchukua kocha sasa hivi wa kigeni. Mimi kwanza nilikuwa najua mjomba ndo anakuja pale Mgunda.
Mgunda.
Kwa hiyo hawa ndani hawa tunawaweza tayari.
Sikia alipigiwa simu alikuwa aziiti kabisa simu.
Blaza, kuna tetesi nasikia sijui Nabi, sijui Gamondi, uwezo wa wale watu kuwaleta hapa hatuna. Kwa sababu gani nikwambie? Tayari Mo ameshaiacha Simba. Mo ameshaiacha Simba. Kaiacha Simba vipi? Iangalie bodi sasa hivi, wale watu waliokuwa ndani ya bodi ya wakurugenzi. Amemleta Magoli. Amemtoa rafiki yake Tayageni. Ndivyo? Kamleta Sudi Mkwabi, ambaye Sudi Mkwabi sisi kama wanachama tulikuwa hatumtaki kule, na yeye alitangaza vita kati ya yeye na Sudi Mkwabi kwamba wamepanda boti ambao yeye anakwenda kuitoboa. Hayo maneno aliyaongea Mo. Leo hii amekuja kutuwekea sasa tugombane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiki ambacho kinaendelea Simba ni hatari. Na yeye anachokihitaji Mo ni sisi kwenda kumsujudia. Mimi nakwambia brother, ishike hii kauli yangu. Tutalia Simba, tutalia muda sio mrefu. Tutamuita Mo.
Arudi tena kushika.
Ai, tutapiga kelele Mo atarudi tena pale. Maana yeye ameiacha timu, ameuacha uongozi kwa Magoli, kauacha uongozi kwa Sudi Mkwabi, yes mjumbe. Si ndivyo? Hakuna mtu pale ambaye Mo yeye anamjua. Huyo babla sisi pale ile ni kivuli tu. Nakwambia blaza, tutalia na kusaga meno. Muda unakuja na wewe utaamini haya maneno yangu, huwa hayadondoki. Hivi vitu mimi huwa siviongei tu.
Ki bla bla, naviongea kwa fact na ushahidi ya haya mambo. Na ukitaka ushahidi mimi nakupa. Kwa yote kwa yote tuamini kwamba tumemwacha Fadlu Davids kwenye kipindi kigumu. Na yeye hawezi kuishi kwenye maisha kama haya. Level ya Fadlu Davids ni kocha mzuri, ameshatoka kwenye vilabu ambavyo tayari vipo kwenye lenki nzuri. Naizungumzia Raja Casablanca, Mamelodi. Hivyo ndo vilabu ambavyo yeye alikuwepo kipindi hicho. Tena alikuwa labda kocha mkuu, alikuwa ni msaidizi, lakini level ni ile ile. Amekuja Simba, okay, kuna vitu alikuwa anavihitaji. Twende sawa na Simba pia mnasema kwamba ni klabu kubwa sawa, okay. Sasa inahitajika pia hata miundombinu ambayo tunaiona ndani ya Simba ibadilike. Tusajili wachezaji ambao wana level kubwa wanaitumia ili tuwatengenezee fitness nzuri wachezaji. Kwa hiyo sisi tushazoea mambo ya ujanja ujanja. Ujanja ujanja, hizi 20% zinatukost. Viongozi wanajali sana maslahi yao kuliko maslahi ya Simba Sports Club. Naam.
Sam, kuna kauli moja aliwahi kuizungumza mtajiri wa Simba Mo kipindi anarudi ndani ya Simba wakati Simba inafanya vibaya, wakati anasema nimerudi mwenyewe, alizungumza kwamba hawezi kusajili wachezaji wa bei ya juu sana kwa sababu mchakato haujakamilika. Sasa tunaona yeye malengo yake anasema kwamba anataka Simba ifike katika hatua ya juu katika michuano ya klabu bingwa. Pengine sasa ile kauli inaweza ikawa ina shida sana, inaendelea kuitafuna Simba.
Ya, mimi naamini ndio maana nikasema kwamba shida kubwa ipo kwa Mo. Mo ni mtu ambaye anaisababishia Simba ipande ishuke, ipande ishuke. Na inaposhuka ujue kajiweka pembeni. Anahitaji watu wakampigie magoti, wamlambelambe miguu, arudi tena. Si tumuone ni wa zamani. Muona huu udhamini wa Jairuti. Jairuti hajapitia kwa Mo. Jairuti amepitia kwa upande wa Simba Sports Club. Maana kuna Simba Sports Club na Simba Kampuni. Kwa hiyo Simba huyu Jairuti hajapita kwa Simba Kampuni, kapita kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo hiki kitu kwanza yeye kinamkera sana. Anahitaji yeye kuonekana kama Mungu mtu ndani ya Simba Sports Club. Wakati timu hii ya Simba inayo sehemu mbili. Alafu yeye ni mdogo kwenye asilimia. Kwa hiyo sasa mimi naamini tutapitia wakati mgumu na tutamlilia Mo. Tusipokuwa na maamuzi magumu kuhusu Mo, tutaendelea kunyanyasika sana ndani ya msimu, ndani ya Simba Sports Club.
Kwa namna unavyomtazama Selemani Matola, makocha ambao wamepita juu yake, mambo mengi amejifunza. Hatoshi yeye kushika kijiti pale na kuweza kuleta labda msaidizi tu wa kumsaidia pale ndani ya Simba.
Simba ni kubwa brother. Simba ni kubwa na level inahitajika mtu aje ambaye anaweza kuja kuleta mabadiliko Simba Sports Club. Mimi naamini Matola sasa hivi amekaa pale zaidi ya makocha zaidi ya hata 10 wamepita wamemkuta pale. Kuna kitu pia anaweza akakifanya, lakini mimi naamini lazima awe ana mtu ambaye ni yeye ataendelea kuwa msaidizi, kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi. Lakini ikitokea kumwamini, itokee anaweza pia kuaminiwa kwa sababu ni kocha ambaye ana CV nzuri, ana daraja A nafikiri. Kwa hiyo kikubwa ni wao uongozi kuweza kumwamini. Lakini issue sio kocha. Issue ni management. Management ndio shida. Pale hata leo angetua pale hata Mokwena, aje hata Mourinho, uongozi ule ni shida. Hawezi kukaa mtu yoyote pale. Hayo tayari hata Fadlu Davids amekiri. Kuna vitu vingi vipo ndani ya pale ya Simba vya hovyo, vikiwepo vinasababishwa na huyu Mo pia mwenyewe. Kwa mimi naamini uongozi wa Simba light, kama ingelikuwa mimi ndo nina kisu pale ningepiga chini wote. Piga chini, weka vijana. Tuende na soka la kisasa, tubadilishe muonekano wa Simba. La, ingekuwa ndio mimi nafikiri tatizo kubwa ingekuwa ndio hilo.
Unadhani itakuwa vipi katika upande wa mechi ya marudiano ya kimataifa? Unadhani huyu Hemed Morocco anaweza akawa na ujasiri wa kufanya timu iweze kufanya vizuri, lakini pia kumbuka hiyo mechi itakuwa haina mashabiki pale ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Itakuwa vipi kwa mtazamo wako?
Mimi naona ni tuko kwenye wakati mgumu, lakini Simba ni kubwa. Wale mabwana wamecheza vizuri, lakini walikuwa kwa nyumbani kwao. Na Simba tulicheza kimkakati, tumepata matokeo ya ugenini. Kwa mimi naamini tunapokuja Benjamin Mkapa ni sehemu sahihi kwa upande wetu. Tumeshawaona wanapocheza, tulijaribu kuwaheshimu kwao kwa sababu Mechi ya aina yoyote unapocheza na opponent, kitu cha kwanza jaribu kumheshimu mpinzani wako. Ukishamuona anakuja kwa spidi, tengeneza low block, nenda kwa kumwataki kwa kustukiza. Inakuwa hivyo ndani ya dakika 90. Ni mikakati. Hayo ni mashindano makubwa. Kwa mimi naamini hii timu ya Simba hata kama nikipewa mimi kupanga first 11 naipanga blaza. Yaani hahitaji D2. Unaipanga tupate matokeo, unatengeneza spirit kubwa kwenye dressing room, watu wanapata matokeo, mnakwenda kuingia makundi. Issue ni dogo tu ambayo kwamba Simba wanaifanya, ila mimi naamini tutakwenda kustruggle kutoka makundi kwenda robo finali.
Kwa mfumo wa Simba namna ulivyo, unaona unahitaji kubadilishwa haraka haraka ili Simba iweze kukaa vizuri.
Yaani
Mfumo wa Simba kwa maana ya uongozi mzima namna ilivyo Simba namna ilivyo.
kwanza katiba ya Simba. Katiba ya Simba ndio inatufunga kila kitu. Issue kubwa, katiba ya Simba ni mbovu. Sasa hivi ile slogan ya nguvu moja hakuna. Yaani mtu akitoka kwenye uongozi pembeni tutaona. Mtu akinyofolewa pale kikaa pembeni tutaona. Ina maana hahitaji Simba ifanye vizuri kwa sababu yeye katoka. Si ndivyo? Kwa haya mambo yanatuumiza na hakuna mashabiki wengine. Maandazi, mashabiki machawa wanaona kabisa kwenye uongozi kuna shida, wao wanasema uongozi hauna shida. Hivi wewe linakuingia akilini? Tuitetee Simba yetu tupate na sisi pia furaha. Mimi silipwi, sipati pesa, nanunua jezi, naenda uwanjani ili nahitaji furaha. Bas. Tunapiga kelele ili kutengeneza spirit ya kupata furaha. Bas. Wewe unafikiria sasa hivi ukisimama na shabiki wa Yanga wewe unaongea nini sasa? Sasa hivi unasimama na shabiki wa Yanga, wewe unavaa uzi na yeye kavaa uzi. Unabishana naye nini shabiki wa Yanga kwa hapa ndani? Wewe utabaki tu, mimi klabu bingwa wewe ndo nafanya vizuri, umefanya vizuri, umepata ubingwa, umepata kombe. Kinachombeba Simba nje ni consistency nzuri tu ya kubaki pale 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 kwa miaka 7, robo finali. Hiyo ndo inampa na credit kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kumwambie huko umefanya kitu gani? Hakuna cha ajabu. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kwenye mwaka huu sasa Yanga yupo Champions League, Simba yuko Champions League. Atakaye toka mapema atampa mwenzake chance ya kufanya vizuri na namba zikakua. Mimi nimekaa pale.
Sam, ni kweli Simba mwenyewe mnajivunia hii nafasi ya kuwa nafasi ya 5 kwenye vilabu bora Afrika?
Ya ndio kichaka ambacho tunajifichia. Ukija kwa ndani hapa, Yanga ametupiga kila kitu. Yanga ndani hatuna sisi tunachoweza kuongea naye kwenye meza moja. Kila mtu atainamisha kichwa. Yanga katubonda mara nyingi. Yanga kachukua kikombe mara nyingi. Kwangu mimi ndani Yanga ni bora kwenye kila kitu. Kwa ndani. Lakini Yanga mimi kuna mashindano ya kimataifa, itokee namba zinaongea. Nina consistency nzuri, nina mwendelezo mzuri kwenye mashindano kwa sababu miaka 7 mimi sijawahi kukosa robo finali. Miaka 6 sijawahi kukosa robo finali, iwe ni shirikisho, iwe ni klabu bingwa, sijawahi kukosa. Huo mwendelezo Yanga hana. Yaani hicho ndo kichaka sisi tunachojifichia. Sio cha kupata mafanikio ya ubingwa, robo finali. Kwa sababu ukiangalia kuna maanguko mengi majanti wakubwa katika bara la Afrika limewakuta. Ukiwaangalia watu kama wakina Wydad, mtu kama TP Englebert Mazembe wameshuka na wao wamechukua ubingwa. Simba hajawahi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hawa wamekosa ule mwendelezo wa miaka yote. Simba anaonekana kila kichungulia, mbona huyu robo finali kafika? Huyu anabidi akae hapa. Ule ubora. Lakini hatuna jambo ambalo tumelifanya kule. Hatujawahi kumtoa giant yoyote kwenye mashindano ya mtoano. Yaani tuwe kwenye 1v1. Mimi nakumbuka labda ilikuwa ni Zamalek. Tulimtoa mwaka 2003. Ilikuwa ni 2003 ile. Tumemtoa hapa, tuliomfunga goli moja, kule akaenda akatufunga goli moja, tukaingia kwenye mikojo ya penalty, Juma Kaseja akasevu zile, wao tukaingia sisi. Hatua inayofuata ndio tulimtoa. Hiyo ndio ilikuwa hadithi, ilikuwa hiyo ndio ilikuwa mechi ya knockout.
Hiyo ndio ilikuwa hadithi mpaka leo ambayo kwamba tumeweza kumtoa mtu kwenye knockout. Lakini mechi zote ambazo sisi tukicheza basi ilikuwa sisi ni watu wa kutoka tena kwenye majiant wakubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba kwenye engo ya kimataifa tunafanya vizuri, hilo no doubt. Kwa sababu kila kitu kinaonekana, huwezi kuleta ubishi kwenye hilo. Lakini je, kuna ubora wote huko tunaofanya zaidi ya kustaki? Tumefika fainali, si ndivyo? Huo ni ubora mzuri, lakini fainali Yanga kafika, si ndivyo? Tunahitaji sasa kwenye upande wa klabu bingwa tufanye vizuri, tufike mbali, lakini kwa mwaka huu mimi sioni hiyo nafasi kwangu mimi, lakini hayo ni maoni yangu. Naam.
Naam, nataka tumalizie. Nataka umzungumzie kuhusiana na yule mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Namna unavyomtazama sasa hivi kiwango chake kilivyo, ndio yule yule msimu uliopita au sasa hivi kabadilika?
Mimi naamini kuna kitu kipo kichwani kwa Elie Mpanzu. Hayupo kama mtu ambaye hana furaha hivi. Kama mtu ambaye hayuko normal. Yaani ukimwangalia kwenye moyo wake kama kuna maswali hivi. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa mchezaji yupo ana mkataba na Simba, anaitumikia Simba kwa asilimia kubwa, ni jambo la kushukuru. Kama juzi yeye ndo katupa ushindi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kiwango chake si kile ambacho mimi nakifahamu Elie Mpanzu yule ambaye tunamjua, lakini naamini inaweza kuwa ni mapito. Aidha labda kama kuna kitu, kwa sababu kipindi hiki cha usajili kulikuwa kuna mambo mengi, unawezekana kile kitu kimeenda kichwani kimemharibu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini hata kile kipindi Fadlu Davids akatamani asajiliwe mchezaji ambaye ni playmaker, mchezaji ambaye ni ball carrier wa kuweza kukaa na mpira kufanya. Alishaona Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua kuna vitu hawana au labda wamepungua, nahitaji yule mtu aje aoneshe ufanisi zaidi. Sijui unafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini inawezekana mchezaji kuwa na kiwango cha juu kushuka ni vitu vya kawaida. Sasa inahitajika sasa watu wajaribu ambao wako karibu naye kumfanyia counseling, kama labda kuna kitu aachane na hivyo vitu, aconcentrate ndani ya uwanja aweze kuipambania Simba kuweza kupata matokeo.
Kuna wanaosema kwamba yeye uchezaji wake ni wa kizamani, anashika mpira, anaokokota, mwisho wa siku hamna kinachoendelea na kuja kuharibikia mbele. Pengine kwa mtazamo wako unavyoona, ni kweli uchezaji wake sio wa kisasa?
Hapana, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, no doubt. Na mimi namuona kabisa ni mchezaji ambaye safari hii ndo nahitaji kumpa muda acheze msimu mzima, nimuone sasa kiwango chake kikoje, nitengeneze comparison na wachezaji ambao labda mimi baadaye naweza nikaja nikawalinganisha naye. Kwa hiyo ndio maana hata kumlinganisha na Pacome nashindwa, kwa sababu ameonesha kiwango chake ndani ya miezi 6. Pacome ametumika msimu mzima. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha mtu ambaye amekuonesha nusu msimu na mtu ambaye ametumika msimu mzima. Na ndio maana hata kwenye category watu walikuwa wanashindwa kumpambanisha. Kwa hiyo acha atuoneshe msimu mzima wa 25 26 nini ambacho tutamuona anacho hadi mwisho wa msimu.
Shukrani sana.
Asante sana brother.